Dozen Selection.
Okay, tayari?
Okay.
Karibu bwana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, habari zenu? Mambo vipi? Kwanza kabisa niseme asante sana, shukrani sana kwa ujio wenu wa leo hapa. Hichi kikao cha dharura hapa Mambo Beach ni wito kwenu na kwa ajili ya Watanzania wote wanaonitazama, nikiwa kama mwigizaji mpendwa Rammy Galis ambaye nimekwisha fanya kazi nyingi katika tasnia ya film, lakini leo nimekuja kukutana na nyinyi hapa, hususan kwanza niwashukuru Watanzania walionipitisha na kunifanya leo kuonekana na kujulikana katika ulimwengu wa filamu. Lakini pili, ningechukua nafasi hii kumshukuru rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa nafasi pamoja na sera rahisi kwa uwekezaji. Hapa nazungumzia uwekezaji wa ndani na nje ya nchi, kwa sababu leo mimi hapa ni Mtanzania ambaye nimekuwa mwekezaji, lakini vile vile nimeshirikiana na wawekezaji wenzangu Bwana Theo, lakini vile vile na Mr. Dave kutoka nchini Uingereza. Pasipokuwa na sera rahisi, sidhani kama leo tungeweza kufikia hatua hii ya kufanya uwekezaji mkubwa wa biashara yetu ya Mambo Beach. Lakini vile vile niseme asante na shukurani kwa wasanii wenzangu wote wa muziki pamoja na filamu kwa kushirikiana nami na kuendeleza upendo wao hadi kufikia hatua ya leo, kuweza kufikia hatua kubwa kama hii. Ndugu zangu, kikao chetu cha leo ni kwamba tumefungua hii biashara. Mambo Beach ni biashara kwa niaba ya entertainment, kwa niaba ya mapumziko, kwa niaba ya furaha ya familia, watoto. Hapa nitazungumzia nyumbani mpaka mashuleni, lakini vile vile inanigusa moja kwa moja kwenye entertainment field, kwa kuwa Mambo Beach tupo tayari kufanya kazi ya moja kwa moja na wanamuziki kwa niaba ya shughuli zote za shows, festivals. Lakini vile vile pia nichukue nafasi hii kusema tuko tayari kufanya kazi na media channel zote pindi watakapohitaji venue yetu hii, kwa kuwa tuna nafasi kubwa ya kufanya shughuli yoyote. Lakini vile vile tumejipanga maridadi hasa katika catering na huduma zote ya vyakula, vinywaji, tuko vizuri sana. Na bila kusahau niseme kwamba Mambo Beach ina nafasi kubwa ya fukwe ya bahari, na tuna nafasi kubwa ya kusema tunayo uwezo wa kufanya shughuli zote za wedding ceremonies. Tunaweza kuchukua watu hata zaidi ya 500. Kwa nafasi hii niseme karibuni sana sana Mambo Beach. Na kikubwa cha mwisho, nisichukue muda mwingi, niseme kwamba bila yenu nyinyi hakuna Mambo Beach. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hata ukiangalia mandhari hii, ikikosa mtu mmoja, ikikosa watu 10, ikikosa watu 20, hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya. Tupo hapa kwa niaba ya kuwakaribisha watu, kwa sababu wanasema mali ni watu au watu ni mali. Hapa ndipo utapopata nafasi hii ya kusema hivi. Na kikubwa kabisa niseme shukrani sana, asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja hapa, na tuendelee kuona nini kinafanyika hapa Mambo Beach, kwa sababu tuko tumejipanga vizuri sana kwa niaba ya biashara hii. Na hii biashara haitafikia wakati kusema kwamba tunahudumia tu vyakula na vinywaji. Hapana, tutafanya shughuli mbalimbali, tutawakaribisha viongozi mbalimbali kwa ajili ya shughuli zao, tutafanya shughuli za kiserikali kwa ajili ya shughuli zao. Yaani hapa Mambo Beach ni sehemu moja, lakini litahusisha shughuli za watu wote. Na nichukue nafasi hii nimkaribishe mwekezaji mwenzangu bila kupoteza muda, Bwana Theo, karibu sana, welcome.
Bwana Theo ni raia kutoka Uingereza na ni mmoja wa wawekezaji wa hapa Mambo Beach, akiongozana pia na Mr. Dave, yeye pia ni mmoja wa wawekezaji kutoka nchini Uingereza. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha na yeye aseme la kuwasemea kabla sijakwenda kwa Mr. Dave. You're welcome, sir.
Thank you very much. I'm Mr. Jama Theoler. Thanking Tanzania and Mama Samia to give us this opportunity to invest. I'm also very glad and grateful to be part of this, one of the most beautiful coastline in the world. I'm proud to be part of this Bongo land and Bongo society. So please, karibuni sana, welcome, whatever the project is. Thank you very much.
Kama mmemsikia mwekezaji mwenzangu Bwana Theo, na tuko na pia na Mr. Dave. You're welcome to have a word to Tanzania.
Thank you.
They're watching you.
Yeah, hello. This is the second time I've been to Africa. I've been to Northern Africa, Egypt area, but not down in the sub-Saharan area. It's very different to the UK. I'm in my later years, I'm in my 50s, and this area I see it as a lot of opportunity. Africa has a lot of growth. The Western societies are declining in population. So in fact, Africa is the only place in the world now which is really growing. China's falling big time, if any of you know that. I've been investing for 20 years or more in, I'm a financial advisor, as a matter of fact, and I've built property investments and stuff like that. And I see a lot of opportunity in this area, and this space, this open space out onto the sea is just breathtaking. So, and I think it's a place where you can spend all day and just relax and just, you know, spend quality time. So I see this as a very big opportunity, and it's early days as well for this space, this business, and I think it's got a long way to go.
Right.
Thank you very much.
Yeah, huyo ni Mr. Dave, ni mmoja wa wawekezaji wetu wa hapa Mambo Beach. Na pia nichukue nafasi hii kumkaribisha Entertainment also Manager Duo, ana kitu cha kusema.
Mimi nitahitaji mic zisogea, maana kuongea mara chache sana. Eh? Ningekaa hapo. Okay.
Okay, because the mic is
Kwa nini mzungu? Okay. Mimi nitatumia sauti kubwa kidogo. Ndugu waandishi wa habari, leo mmekuwa ndugu zangu na ni ndugu zangu kwa miaka mingi. Wengi mnanifahamu kama Due Santana, natokea Wasafi Media kupitia kipindi cha Refresh, lakini nimekuwa nikishughulika na wasanii, nyinyi mmekuwa mashahidi. Na kwa nafasi hii nipende kumshukuru Rammy, na kipekee kabisa nithubutu kusema kwamba Rammy ukiacha kuwa ni msanii wa filamu, lakini amekuja kutake over, amekuwa ni mwekezaji wa kwanza kutoka kwenye hicho kiwanda. Kwa hiyo kwa namna hiyo niseme nimshukuru kwa sababu amesababisha mimi kupata ajira na nimekuwa sehemu ya entertainment manager hapa. Na kwa mantiki hiyo niwahakikishie hapa Mambo patatokea event kubwa, na kama mmeona Kisi Brown amecheza wimbo wa Diamond, basi tutegemee Kisi Brown atapokuja Bongo kwenye namna moja au nyingine tunaweza tukamshusha hapa na wasanii wengine wengi tu. Kwa hiyo kuwa hapa ni kuonesha kwamba namna gani tumekuwa rafiki, wasanii tunafahamiana na ni rahisi pia kunipata. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza sasa tukaanza kufanya communication. Tuna eneo kubwa na liko ufukweni, na wasanii wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana kwenye masuala ya event, Wanaenda kuwekeza sehemu, wanaenda kufanya shughuli au event zao sehemu, lakini hawapati kile kinachostahili. Kwa hiyo hapa mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha, na tutakuwa tuna event za kila weekend, masuala ya vyakula na mambo mengine, nadhani kila kitu kipo sawa. So itoshe tu kusema kwamba tunampongeza Rammy, lakini pia kwa hatua hii aloipiga ni hatua kubwa. Aliponiambia mara ya kwanza na nilipopaona hapa, nakiri tena kusema kwamba ndio msanii wa kwanza wa Bongo Movie ambaye amewekeza na amefanya uwekezaji mkubwa katika utawala wa Mama Samia. Mimi nadhani kwa hayo machache, tuendelee kutufuatilia kwenye page zetu za Instagram Mambo Beach, na kwa wasanii ambao wanahitaji kufanya chochote hapa tuchekiane tu, ni rafiki, ni rahisi na bila usumbufu. Security, eneo lenyewe liko secure. Nadhani waandishi habari mmejionea wenyewe, na nitatamani na nitawaomba mkurugenzi baada ya kumaliza aoneshee maeneo yalivyo, na tumeshakaa tayari, mnaona kuna stage hapo, yaani kwamba muda wote na saa yoyote kinawaka. Kwa karibuni sana Mambo upande huu wa
Kwa hii barabara ya Jangwani Sea Breeze.
barabara ya Jangwani Sea Breeze. Kwa ni rafiki tu hapa hapa location, tutapambana nao, tutaangalia namna gani tunavyofanya.
Yeah. Well, huyo ni Duo, event manager wetu wa Mambo Beach, lakini vile vile niko na manager wa Mambo Beach ambaye ndio anaratibu shughuli zote za ndani. Sisi wengine tunakuwa tu tuko juu tunaangalia nini kinafanyika, lakini hawa ndio watendaji wetu. Karibu sana.
Habari za saizi jamani. Mimi sina makubwa ya kuongea kwa sababu kila kitu wakubwa zangu washaongea. Kikubwa ambacho nasema mimi, karibuni Mambo Beach jamani. Karibuni sana. Tuna eneo kubwa kutoka ukanda wa bahari mpaka huko. Kwa hiyo tunahitaji tu support yenu wanahabari. Kikubwa kusapotiana. Nashukuru sana.
Jamani, pia niseme Mambo Beach ndiyo event ya Misa FM iliweza kufanya. Na niliona ilitrendi sana Misa FM pamoja na yote, lakini Misa FM pamoja na management yote iliweza kukaa hapa, waliweza kuishi kwenye hii nyumba mnayoiona hapa, walifanyia mazoezi yao hapa na mpaka shughuli nzima ilifanyika hapa. Hivyo unaweza kuona tu kama Misa FM iliweza kufanya vizuri kwenye mitandao mpaka umeiona, basi ujue nyuma ya pazia tulikuwa ni sisi hapa Mambo Beach, na hiyo ni moja tu, na kilikuwa kama jaribio, lakini ilifanya vizuri. Hivyo basi tutegemee mengi makubwa sana kutoka kwa Rammy Galis ambaye amejitahidi tuseme kuweka uwekezaji wake wa aina yake katika biashara hii ya hapa Mambo Beach. Mimi natamani kusema kwamba tukiwa kama vijana, muda hautusubiri, na usisubiri mpaka muda ukuhukumu. Najua vijana wengi nitawa inspire katika harakati zangu, wengi wanajua mimi mwigizaji, wengine wanafahamu mimi ni rubani, lakini leo pia nitawastaajabisha katika uwekezaji mkubwa wa aina yake, na sio tu biashara zinginezo. Niseme hapa Mambo Beach ni kwenu na ni nyumbani kwenu kwa msanii wenu. Msione aibu kunitafuta, msione vibaya kunitafuta, msione mnajishusha kunitafuta. Nitawashika mkono kama nilivyowashika mkono wengine walioweza kufanya shughuli zao hapa. Na kwa hayo machache niseme asanteni sana. Asanteni sana. Hii iwafikie ndugu, familia, marafiki, wasanii, viongozi na wananchi kwa ujumla wa Tanzania, na niseme asanteni sana.
Kutoka Bongo 24 Melipresent eneo kwa uzuri zaidi, lakini labda watu wangependa kujua kutakuwa kuna kiingilio labda Mambo Beach tokea siku za event au out of siku za event.
Yeah. Ndio. Okay, Mambo Beach kwa sasa hivi hakuna entrance na tunawakaribisha watu wote siku za kawaida na hata pia siku za weekend. Na endapo kama tutafanya event ambayo itakayohusisha gharama na wasanii wakubwa tutakaposhirikiana nao, na kama kutakuwa kuna lolote la kuchangia, kama kutakuwa kuna entrance, nafikiri Tutawafahamisha, lakini kwa sasa hivi we don't have entrance. Yes.
Urejeaji wa kifamilia, watoto.
Pia kwa sasa hivi familia, watoto wote tunawakaribisha, hakuna kiingilio chochote. Tuna sehemu mbalimbali za watoto, sehemu za michezo na hakuna gharama yoyote. Yeah.
Okay. Umeizungumzia Miss FM hapa na wewe ulikuwa ni judge katika ile siku.
Yes. Sikuwa judge, mimi nilikuwa mwekezaji tu. Niliwapa ili eneo na kuweza kuwaruhusu waishi hapa na pia kuwapa venue kwa ajili ya event yao bila ya gharama yoyote.
Judges wako walikuwa sahihi kwenye chaguo lao, eh? Kwa sababu imeleta mizozo kidogo mitandaoni sana.
Ndio.
Miss FM mbona au wapiga picha au nini kwako, labda wanavyoona kwa sahihi.
Kusema kweli sikuwa kwenye management iliyoratibu Misa FM. Mimi nilikuwa sponsor, tumesponsor kuwapa eneo, kuwapa venue, kuwapa malazi na makazi kwa muda wote waliokuwa wakiwepo hapa. Lakini kusema moja kwa moja yale yaliyofanyika kwenye Misa FM yalikuwaje, nitakuwa nazungumza nje ya yale niliyokubaliana nao. Yes.
Ulipost Instagram caption yako ukaandika nikifanya kitu gani hutopendezwa nikifanya nikiwa kama mume wako.
Ndio.
Ushaina alicomment pale alafu ukamjibu I'm sorry I'm taken.
Nafikiri wewe mwandishi wa habari una marafiki na hasa mnaweza ukamtumia comment hata rafiki yako, wakati mwingine comment ya kumfanya tu acheke. Sio maana lazima kila nitakachokiandika ni kweli. Kwa hiyo yawezekana pia ilikuwa tu sehemu ya masihara. Ndio.
Kama mnataniana.
Ndio.
Okay, my question to our investor. My name is Yasin Miki from Bongo 5, I'm journalist. Why do they choose you? We know you are biggest star in Tanzania.
Yeah.
So I want to know the criteria that they are used to choose you. And then my second question is what they see to our environment of investing in Tanzania. Environment of investing in Tanzania.
Yeah, Theo, do you want to take the first one? You know Rammy. I'll take the second.
Well, the first one is about Rammy is a figure of Tanzania. He's a good friend of us. And he also told us a lot about here. So this is why we are co-working with him. Talking about why. I think the second question you can answer.
Yeah, regarding investment, I mean, I've been in investments for 30 years.
You are here.
I have a master's degree in business, and I follow macroeconomics quite substantially. And like I said, touched on before, without putting down other countries or continents, Africa's, with its population growth rate, is probably the only place which can grow as fast from now into the future and yet buy in at a good price. You know, America's growing and it continues to grow very fast. It's always been pretty much the fastest growing economy, but the buy-in now is very, the American stock market has, as with all stock markets actually, at their all-time highs, with the exception of things like China and Russia, for obvious reasons. But so it's quite simply the buy-in price here for a European investor is quite, quite impressive. So it's really very easy. And the bump in the population currently is my age group and a bit older, and they're cash rich. So there's a lot of opportunity for my type of person to invest here.
So we were waiting for the event, music event here. Do you plan to come to the big star from Europe to here through this collaboration with the Rammy Galis and the launch of this event?
Yeah. Yeah, I mean, I'm not really in the media, so that's not my field. But I can tell you that the UK has a very, very large festival once per year, Glastonbury, which anybody would know. And this is ideal for festivals.
It's a great setting. So, and Glastonbury does it once per year and makes a lot of money once per year. That's all they do. So, anything other than that, it's good. It's a good opportunity.
Yeah.
Kevin Chaiza alikuwa ananiuliza pale, nikasema swali nitaliuliza. Mpo kwenye eneo ambalo lina ushindani sana wa biashara hii ambayo mnaifanya, na ukigeuka nyuma tu hapo mna majirani zenu wapo kwa muda mrefu sana.
Ndio. Sahihi.
Usiwataje
Yes, siwezi kuwataja, naelewa hilo. Mmefanya research, mmeona vitu gani ambavyo vina miss kwenye mazingira haya ambayo wenyewe labda mmekuja mnasema sisi tutafanya hivi tuwe tofauti kulinganisha na wao ambao wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu, sababu ile eneo ni
Yes, kiukweli unapofanya biashara yoyote lazima ufanye research na survey. Lazima uangalie sehemu unapoenda kufanya biashara na sehemu unaenda kufanya biashara ya utofauti gani. Tuliona utofauti mkubwa tunaweza kuja nao sisi ni kufanya events mara kwa mara, kuwaleta wasanii iwe sehemu yao ya nyumbani. Yaani mtu akizungumzia Mambo Beach anazungumzia ukumbi ambao unabeba watu kwa ajili ya events za kimuziki na shughuli mbalimbali, na hasa pia huduma zetu sisi ziko tofauti, hata pia bei zetu sisi ziko tofauti, na ni sehemu ambayo mtu wa hali ya chini pia ana uwezo wa kuja na rafiki yake na ndugu na familia na wakafurahi na wakaenjoy, kwa sababu tumejaribu kulenga ulimwengu wa sasa. Usipoangalia wale watu wa chini na ukawaangalia tu watu wa high level, utakuwa hujafanya leveling ya biashara yako. Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya watu wa hali ya chini mpaka wakati na wa juu vile vile, kwa gharama nafuu, tofauti na sehemu zinginezo ambazo utakwenda katika eneo hili. Yes.
Sawa, tunashukuru tumetupitisha huko.
Okay. We are done?
Maswali yameisha, eh?